Familia inayosali pamoja
huishi pamoja.
Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Utume wa Familia, Holy Cross Family Ministries Tanzania. Kwa mara nyingine tena ninakuletea kipindi hiki. Ni mimi Clement Anthony Malingo nikiwa na mwenzangu ambaye baadaye tutampatia nafasi ya kujitambulisha mwenyewe. Leo tutakuwa na mwendelezo wa vipindi vilivyopita. Kwa hivi endelea kuwa nasi, lakini nikusii usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment pamoja na kushare ili ujumbe kama huu usiishie kwako tu, uweze kufika kwa watu wengine zaidi na zaidi. Bila kupoteza wakati nikukaribishe mgeni wetu ili uweze kujitambulisha kwa mtazamaji wetu. Karibu sana.
Kwanza kabisa karibu sana ndugu mtazamaji. Mimi jina langu naitwa Grace Kitime, nafanya kazi kwenye Utume wa Familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania. Nipo kwenye idara ya vijana. Kwa mimi ndiye na mwenzangu Clement ndio tunaendelea kukuza maisha ya vijana, hasa hasa maisha ya sala na kukua kiimani.
Aha.
Ndio.
Bila kupoteza muda mpenzi mtazamaji, labda mara moja tuelekee katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kama ulikuwepo kipindi kilichopita, huu utakuwa ni mwendelezo wa vipindi vilivyopita. Nikualike na nikukaribishe sana ili uweze kupata kile tulichokiandaa kwa ajili yako siku ya leo. Dada Grace, labda unaweza kutuambia ni kitu gani umemwandalia mtazamaji? Kumbuka leo ni siku ya tatu ya novena yetu ya familia.
Ndiyo.
Tunaombea amani na umoja.
Ndiyo.
Ni nini ambacho umemwandalia mtazamaji tukiwa katika mwendelezo pia wa kipindi kilichopita cha historia ya maisha ya Padre Patrick Peyton? Kwa hiyo nadhani mtazamaji anatamani kujua ni kipi hasa umekiandaa kwa ajili yake siku ya leo.
Okay. Kwanza kabisa karibu ndugu mtazamaji, na leo nakuletea ujumbe juu ya elimu ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton, ile elimu ya hapa chini kidogo tangu alipoanza shule mpaka alipofika maeneo fulani hivi, ndio kitu ambacho nitakuletea siku ya leo.
Aha, mtazamaji nadhani unakumbuka vizuri kama ulikuwa unafuatilia vipindi vilivyopita, tuliishia kwamba Padre Patrick Peyton alikuwa bado hajaanza shule kabisa. Nadhani dada Grace leo atakuja kutuelezea ni namna gani basi maisha yake ya shule yalivyokuwa toka hapo mwanzo. Moja kwa moja naomba utupeleke kwenye kipindi chetu.
Okay. Asante sana. Basi elimu ya Padre Patrick Peyton ilianza ule mwaka 1914 katika ule mwezi wa 5 ndipo alipoanza rasmi elimu yake ya msingi, au tunasema alipoingia chekechea, elimu ya awali kabisa kwa ajili ya kuendelea kupata ujuzi. Hapo ndipo alipoanza kujifunza. Aliendelea kujipatia ujuzi katika shule, lakini baadaye mwaka 1917 aliondoka akahamia kwa babu yake na bibi yake waliokuwa wanakaa sehemu nyingine tofauti kidogo.
Labda kabla haujaendelea mbali zaidi, ni nini ilikuwa sababu ya kumtoa nyumbani? Kwa sababu vipindi vilivyopita tumejifunza vizuri kabisa kwamba wazazi wake walikuwa ni wazazi ambao wanatimiza wajibu wao, walikuwa wanampatia mahitaji. Tunaambiwa walikuwa na maisha magumu.
Ndio.
Lakini pamoja na maisha kuwa magumu, baba alikuwa anafanya jukumu lake kama baba.
Sawa.
Alikuwa anatimiza wajibu wake, lakini pia mama alitimiza wajibu wake.
Ndio.
Ni nini hasa ilikuwa sababu ya kumfanya Patrick ahame kutoka nyumbani kwa wazazi wake kwenda kwa bibi na babu yake? Kwa sababu familia ilikuwa iko sawa, walikuwa wanasali, wanaishi kwa upendo. Sasa nini hasa ilikuwa sababu?
Okay, sababu kubwa iliyomfanya Patrick Peyton akahamishiwa kwa bibi na babu yake ilikuwa ni umbali. Kipindi alikikaa kwa wazazi wake kwenda shule kulikuwa kuna umbali mkubwa sana. Kwa hiyo alihamishiwa kwa bibi yake na babu yake, wao walikuwa karibu na shule.
Aha.
Kwa maana hiyo wazazi waliona bora wamsogeze kwa bibi na babu ili apate elimu akiwa karibu.
Kumbe unamaanisha kulikuwa na umbali kutoka kwao kuelekea shule, lakini kutoka kwa bibi na babu kwenda shule ilikuwa ni karibu zaidi.
Yeah. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Na alipokwenda kwa bibi yake na babu yake bado aliona kuna imani. Ile imani ambayo amejifunza nyumbani bado aliona kwa bibi yake na babu yake. Kwa sababu anatuambia hivi, kila siku jioni alikuwa akiona bibi yake na babu yake wakipiga magoti wakisali kila jioni.
Hebu kidogo hapo unanivutia kwamba alivyokuwa nyumbani kwa wazazi wake, tumejifunza katika vipindi vilivyopita kwamba walikuwa wanasali pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa bibi na babu pia ilikuwa ni hivyo hivyo.
Ya, ilikuwa ni hivyo hivyo.
Maana yake kumbe bibi na babu tunaweza sema kwa namna nyingine ndio msingi wa wazazi wake tena kuja kuwa watu wa sala.
Ndio.
Aha.
Aha. Kwa maana hiyo anasema kwamba kila siku alionja upendo wa imani. Aha, lakini pia aliona upendo kwa mama yetu Bikira Maria, kwa sababu bibi yake na babu yake walikuwa wanamuita kila mara kusali pamoja sala ya nini? Ya Rozari Takatifu kwa kila jioni. Na anasema kwamba alikuwa anajisikia vizuri, hakuona utofauti wa nyumbani na kule kwa bibi na babu, kwa sababu aliona upendo ule ule anaoonyeshwa na wazazi ndio kwa bibi na babu upo, lakini pia aliona nguvu ya imani. Ndio.
Sawa, kwenye vipindi vilivyopita tulielekezwa sana juu ya, tuliambiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anashiriki kazi za nyumbani, za shamba, kwa maana kwamba alikuwa anawasaidia wazazi wake.
Yeah.
Vipi maisha hayo alivyokwenda kwa bibi na babu yake?
Oh.
Ilikuwaje? Yaliendelea au kule alijifunza nini?
Oh. Tunasema kwamba Patrick alikuwa ni mchapakazi angali bado mdogo. Hata alipokuwa kwa bibi yake na babu yake, majirani walimpenda, walimfurahia. Na siku moja mkulima mmoja ambaye ni jirani yao alimuomba Patrick aweze kuwasaidia kubeba viazi. Na Patrick alikubali, akaenda kuwasaidia. Lakini katika udogo huo akiwa na miaka ile 8, aliona kwamba ile familia iko tofauti kidogo na ile familia ya kwao. Yaani yale maisha ya kwa wazazi wake, maisha ya kwa bibi yake na babu yake. Aliona ni kama kuna utofauti. Na alichogundua kwamba wale walikuwa hawana sala ya pamoja.
Aha.
Kwa hiyo walikuwa hawana tabia kusali pamoja, hawana tabia kusali rozari nini pamoja.
Pamoja.
Akagundua kwamba kuna upungufu wa imani, kuna upungufu wa upendo, kuna upungufu wa nini? Wa umoja.
Aha.
Na kwa sababu alikuwa na upendo na mama yetu Bikira Maria, pale pale alianza umisionari wake. Hivyo akawafundisha namna ya kusali pamoja, akawafundisha rozari, na ile familia ikafurahi. Wakaanza mara moja kusali na wao rozari.
Wakawa wanasali kila siku sasa.
Ehe, kila siku wakawa wanasali. Kwa maana yake tunajifunza kwa huyu mtoto akiwa bado ni mdogo, alikuwa na ile nguvu ya sala ndani yake. Yaani ule uwezo wa kushauri watu wazima kwamba mnatakiwa msali ili muwe na umoja, muwe na upendo, muwe na amani. Yule mtoto bado alikuwa amejifunza kitu nini kikubwa. Hata kitendo tu cha kugundua kwamba hapa sala kuna shida ya sala, ilikuwa ni uwezo mkubwa sana huo.
Nakubali.
Kwa maana hiyo hata kwenye familia zetu tusiwaache watoto tukasema kwamba tutawafundisha wakiwa wakubwa. Hapana. Hawa watoto wakiona mnasali, wakiona baba anapiga magoti, anasali, unajua kuna mtu mkubwa zaidi ya baba. Unajua kuna mwingine ambaye anapaswa kuheshimiwa na kutukuzwa. Na zaidi sana wakiona tumeshika sala hii rozari, tunasali tena kwa umakini, wanajua kabisa kumbe ni sala ambayo ninapaswa pia kusali kwa nini? Kwa umakini.
Kwa umakini.
Kwa maana hiyo tunatakiwa kuendelea kuwafundisha watoto sala, lakini tunapaswa kuwafundisha pia watoto wetu nguvu ya nini? Ya sala, kwamba hata wakienda shule wanatakiwa wasali.
Ya sala.
Wakiwa shule wanatakiwa wafanye nini? Wasali, hata angalau fungu moja.
Wasali.
Huyu mtoto ataendelea kukua kwenye msingi wa nini? Wa sala.
Wa sala.
Ndio.
Sawa mtazamaji, nadhani unayasikia mwenyewe na huyu Padre Patrick Peyton toka akiwa mdogo, kutokana na mazingira ambayo amelelewa ya sala, anajikuta sasa anakuwa na uwezo katika umri mdogo kabisa, anaingia katika familia ambayo hawasali na anagundua kwamba kuna upungufu. Nikiwa kwetu kuna kitu kinafanyika, lakini hapa hakijafanyika. Ni msingi mzuri sana kwa watoto wetu kuendelea kuwaambukiza mambo mema na mazuri kama haya. Ni jambo la msingi sana. Tukiwa katika siku ya tatu ya novena, tunahimiza sana wazazi kusali pamoja kama familia, baba, mama na watoto kukaa pamoja kusali. Na novena hii inalenga kuombea amani pamoja na umoja katika familia. Kwa hiyo tunawasihi wazazi katika siku hizi toka tulipoanza mpaka tutakapomaliza, tunaomba ungana nasi sali sala ya Rozari Takatifu pamoja kama familia kila siku kwa ajili ya kuomba juu ya amani pamoja Na umoja. Labda kwa kumalizia, dada Grace, unamwambia nini mtazamaji juu ya novena yetu ambayo tunaendelea nayo, lakini pia juu ya maisha yake ya familia kwa ufupi sana, angalau nini kifanyike ama afanye nini ili aendelee kupokea hizi baraka ambazo tunatarajia kuzipokea baada ya novena hii kuwa imekamilika?
Okay. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, jambo kubwa ambalo natamani kulisema ni kwamba kama familia tusiache kusali pamoja, kwa sababu tunasema umoja unatuleta pamoja. Kwa maana hiyo, tukiwa tunasali pamoja, familia yetu itakuwa na umoja, tutakuwa na upendo sisi kwa sisi, lakini familia tutakuwa tunazungumza kama wanafamilia. Unajua, kwa familia za siku hizi watu wanaishi kama sio binadamu wakati mwingine, na wakati mwingine wanaishi kama wageni, huyu anaingia na huyu anatoka. Watu hawana muda kukaa pamoja Kwa hata ule undugu unakuwa wakati mwingine uko mbali.
kabisa. Mbali unapungua sana.
Kwa maana hiyo, kama familia tukitenga muda wa kusali pamoja, tunadumisha undugu, tunaleta mahusiano pamoja, lakini familia zinakuwa na umoja na upendo. Kwa maana hii, katika novena hii iombee familia yako amani. Lakini kabla ya kuombea familia yako amani, moyoni mwako pia kuwe na nini? Na amani. Kwa sababu ukiwa na amani moyoni, inamaanisha na familia yako itakuwa na nini?
Na amani.
Na amani. Kwa maana yake tumuombe Mungu atusaidie tuwe na amani. Tuombe pia kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria, aziombee familia zetu ziwe na nini? Ziwe na amani, ili mpaka novena hii inapoisha, basi amani itawale kwenye maisha yetu, itawale kwenye familia yetu, ambapo sasa kutoka kwenye familia tutatengeneza kanisa lenye amani na tutatengeneza ulimwengu wenye nini? Wenye amani.
Aha. Mtazamaji, Waswahili wanasema hauwezi ukatoa kitu ambacho wewe mwenyewe hauna. Utatoa kile ulicho nacho. Kwa hiyo ni muhimu kuitengeneza amani ndani ya moyo wako, ili utakapoitoa amani itoke amani iliyo ya kweli inayotoka ndani ya moyo. Nikushukuru sana dada Grace.
Asante.
Na mtazamaji nikutakie mapumziko mema. Mimi na wewe tukutane kipindi kijacho.